Kwanza idadi ya wanafunzi watakaoenda kusoma UDOM iko pale pale, lakini kozi ambazo zimefutwa, nitatolea mfano wa kozi moja, kozi ya Bachelor of Education in Science and ICT. Ndio kozi ya kwanza hiyo unaona katika ile list. Hiyo kozi imefutwa kwa sababu kozi hiyo itakuwa inaonekana na inatolewa kupitia Bachelor of Science with Education. Ngoja nirudie. Kozi ya kwanza ukiangalia pale inasema Bachelor of Education in Science and ICT. Maana ni kwamba huyu anasoma masomo mengi ya education, mengi ya education, pedagogy, psychology, mengi mengi mengi, alafu anachovya kidogo kwenye science na ICT. Na kwenye science lazima atachukua labda physics na ICT au chemistry na ICT au hisabati na ICT. Masomo ya kufundisha ni hiyo physics na ICT. Lakini degree hii mambo mengi ni education, ndio maana inaitwa Education in Science and ICT. Wanafunzi wale sasa wataapia na wote UDOM inawasiliana nao, wanaweza sasa wakachukua Bachelor of Science with Education. Manake dozi ya science sasa hivi ndio itakuwa kubwa, watatumia muda mrefu zaidi kusoma yale masomo watakayoenda kuyafundisha huko wanakoenda, halafu education itakuwa ndio inatumika kuwafundisha kuwa walimu. Badala ya kutumia muda mrefu sana kumfundisha kuwa mwalimu bila content, sasa atafundishwa content pamoja na kuwa mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia zile kozi nyingine, ile listi, somo la kwanza mojawapo utaona linasema Bachelor of Education in Science and ICT. Halafu kwenye orodha ile utakuta Bachelor of Education in Science. No, in Science. Okay. Kuna somo moja linaitwa Bachelor of Education in Science and ICT. Kwenye orodha ile utakuta jingine linaitwa Bachelor of Education in Science. Unapokwenda kusoma haya mambo chuo kikuu, unaenda kusoma masomo utakayoenda kuyafundisha, halafu unakuwa na namna ya kufundisha. Kwa hiyo kilichobadilishwa, badala ya kutumia muda mrefu ya namna ya kufundisha, utatumia muda mrefu zaidi ya masomo utakayoenda kufundishia. Nakumbuka Bachelor of Education in Science na Bachelor of Education in Science and ICT. What is that? Ukisema Bachelor of Education in Science, kwenye Science ICT, eh? So unaisoma. Kwa sasa hivi kitakachofanyika ni Bachelor of Science, badala ya Bachelor of Education, Bachelor of Science with Education. Na hiyo Bachelor of Science with Education, kwenye science utakuta ICT humo, unaweza ukafanya mathematics, unaweza ukafanya physics, ukafanya chemistry, ukafanya biology. Ile education ambayo ni with, hii ndio instrument yako ya kufundishwa namna ya kudeliver na kudeal na wanafunzi. Kwa hiyo kilichobadilika ni hiyo, kuongeza dose ya masomo ya kufundishia pamoja na namna ya kufundisha. Wakati ile degree zile zilizokuwa unaziona ni degree katika namna ya kufundisha na masomo ya kufundishia. Okay? Na wanafunzi wote ambao walikuwa waende wakasome masomo hayo watafanya, lakini sasa degree itakuwa tofauti. Ndio maelekezo ya ICT. Na maana yake hiyo ndio mantiki yake kubwa hiyo. Hakuna taharuki. Sasa kwa sababu ya pale walikuwa wamesha apply, wanafunzi washafika zaidi karibu 1000, lakini wale wanawasilishwa wataambiwa. Kwanza wanafunzi wanaomba zaidi ya kozi moja, lakini UDOM inawasiliana nao kuambia, bwana wewe sasa hivi ulichoomba hiki kinachofiti ni hiki hapa. Vipi tuingie huku, tuende na wewe huku? Sawa, haya tunakubalisha unakwenda kwenye Bachelor of Science with Education. Bachelor of Education in Arts. Manake ni unatumia muda mrefu sana namna ya kufundisha. Ndio education hiyo. Muda mrefu, alafu na art. Na art nini huko? Labda geography, eh? Labda history.
Sasa tunataka utumie muda mrefu kwenye geography na history, halafu na namna ya kufundisha. Kwa hiyo just swapping, namna ya kufundisha ipo, lakini tunataka content itumie iwe ni dozi kubwa zaidi. Haya ni masuala kwa sababu TCU inapofanya haya mambo inashirikiana na university, inatumia wataalamu kutoka university hizi za ndani, inatumia wengine kutoka nje, kutoka Nairobi, kutoka Cape Town, kutoka Singapore na kadhalika, benchmark na nchi nyingine. Ndio mabadiliko. Hawatapungua idadi ya wanafunzi wanaenda UDOM, na content zitakuwa rebalance tu kwenda kwenye masomo ya kufundishia na walimu, badala ya walimu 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 walimu, wanachovya kidogo masomo ya kufundishia. Tumalize, eh? Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.